Vumilia Kimola ni miongoni mwa mabinti wachache ambao wametumia fursa kujiajiri badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini au kwa watu binafsi. Vumilia ni mhitimu wa shahada ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kilichopo mkoani Morogoro, ambapo mara baada ya kumaliza masomo yake mwaka 2022 alianza kujishughulisha na biashara ya uuzaji wa genge lenye nyanya, vitunguu, ndizi mbivu na mbichi. Vumilia alianza biashara yake Januari mosi 2023 akiwa na mtaji wa shilingi 40,000 na kwa kipindi cha miezi 4 alikuza mtaji wake mpaka kiasi cha shilingi 250,000, hatua iliyopelekea kuongeza bidii katika biashara hiyo ambayo imempatia mafanikio makubwa ikiwemo kununua shamba la ekari 1 kwa kipindi kifupi cha biashara. Vumilia anasema wahitimu ni wengi, hivyo si vyema wote wakasubiri ajira za serikali au watu binafsi na badala yake wachangamkie fursa zinazowazunguka kwenye maeneo yao ili waweze kujikwamua kiuchumi. Faida aliyoipata Vumilia, anasema ameweza kununua shamba lenye ukubwa wa ekari 1 na matarajio yake ni kuanzisha kilimo cha pamba ambacho ni zao kuu la biashara katika mkoa huo, kwani nusu ya pamba yote nchini huzalishwa mkoani hapo. Kuhusu familia inavyomchukulia, Vumilia anasema imekuwa bega kwa bega kumtia moyo, japo watu walidhani hataweza kuendelea na biashara hiyo, lakini ameweza kuonyesha ujasiri wa hali ya juu na sasa wanaona matunda ya biashara hiyo. Na kuhusu mtaji wa biashara, Vumilia anasema alitafuta mwenyewe bila kumuhusisha mwanafamilia yoyote ili kupata kiasi hicho cha fedha na hatimaye alibangaiza na akapata 40,000.
Zimekuwa ni adimu sasa hivi, nikaamua kujikita na ujasiriamali kwa ajili ya kupata matumizi ya kila siku. Nishawahi kutuma maombi sehemu mbalimbali, naambiwa subiria utaitwa, subiria utaitwa. Sasa siwezi tu kukaa nyumbani, nikaamua nijishughulishe walau na ujasiriamali mdogo mdogo. Tokea nikipata ajira leo, ujasiriamali bado nitaendelea kufanya kwa sababu ni kazi ambayo naipenda na ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu. Kupitia hii kazi nimeweza kununua shamba ekari 1 ambayo itanisaidia katika uwekezaji wangu. Ndoto yangu kubwa ambayo naenda kuifanya kwenye hilo shamba ni kuwekeza kwenye kilimo cha pamba.
Anasema bado ataendelea na ujasiriamali ambao anaufanya baada ya saa za kazi kupita, huku akitamani wasomi ambao wanasubiri ajira wachukue mfano wake wa kujiajiri.
Anafika ananishangaa, wewe ni msomi alafu nakaa kuuza nyanya, kwa nini unataka uende ofisini? Sioni shida hata kama mtu akinibeza, naendelea kupambana na kazi yangu kwa sababu inaniingizia kipato na naona manufaa yako kwa baadaye. Natamani wachukue mfano wangu kwa sababu hakuna haja ya kukaa nyumbani kubweteka kusubiri ajira, bali wajishughulishe.
Samsoni Lutabila, mkazi wa maeneo hayo, anasema wahitimu wengi wamekuwa na mtazamo hasi kuhusu elimu yao wanaoipata na maisha baada ya chuo.
Wengi wamekuwa na mtizamo wa ajira tu, akiajiriwa msomi anaona ndo maisha ameanza. Watumishi wengi sana wamekuwa wakijikita kwenye mapato ya mshahara tu, ndio maana unakuta ni mtumishi lakini maisha ni magumu kweli kweli, na wengine wamekuwa na madeni ambayo hayawezi hata kuyalipa. Kwa kuwa nchi na wasomi wengi kwa sasa, nchi haiwezi kuajiri wasomi wote kwa mkupuo. Wafanye masuala ya ujasiriamali bila kuangalia kwamba elimu aliyoisoma ina hadhi ya kipato gani.
Wahenga walisema palipo na miti hapana wajenzi. Ni vigumu kujua mtunzi wa methali hiyo alikuwa na maana gani, lakini walimu wengi wa Kiswahili hufundisha kwamba maana ya hiyo methali ni kwamba palipo na mali hakuna watu wa kuweza kuitumia. Na ukiangalia katika dunia ya sasa ni kitu ambacho kiko wazi, kwa sababu ukiangalia mataifa mengi yaliyoendelea sio kwamba yote yana mali asili za kutosha, mfano Norway, Marekani na nchi nyingine nyingi za magharibi zilizoendelea. Tanzania ni kati ya nchi chache duniani zilizojaliwa na mali asili za kutosha za kila aina, mfano ardhi yenye rutuba, hali nzuri ya hewa, mito na maziwa yenye samaki, wanyama pori na milima aina mbalimbali, ambavyo hivyo vyote ni vivutio vya watalii ambavyo kama vingetumika vyema Taifa lingejipatia pato la kutosha kuendeleza shughuli za kiserikali pamoja na jamii kwa ujumla. Lakini kwetu sisi ni tofauti, kuna matatizo mengi hata zaidi ya nchi ambazo hawana kitu chochote. Na tatizo kubwa linalokabili taifa kwa sasa ni ajira kwa vijana. Kwa mtazamo wa haraka haraka, tunaweza kugawa sababu zinazosababisha ukosefu wa ajira kwa vijana Tanzania katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni zile sababu zinazosababishwa na serikali kutokana na sera zake butu juu ya suala hili, na sababu nyingine ni zile zinazosababishwa na moja kwa moja na jamii ya Watanzania wenyewe.